GSM asipojiuzulu tunajitoa kwenye ligi. Ni maneno ya wazee wa Simba ambapo wanadai kwamba tumechoka, tunawaomba kuliwasilisha kwenye mamlaka husika, huku wazee hao wakidai kwamba vyanzo ambavyo vimewafanya wao waweze kuwasilisha hili ni pamoja, cha kwanza, mpira wetu unaharibiwa na wafanyabiashara. Hali hii iangaliwe zaidi. Kwa mfano, GSM sio kununua tu wachezaji tu, alishawahi kuwanunua hadi viongozi wetu wawili, na nyinyi mlikuwa mashahidi. Kwa mjibu wa wazee hao wanasema tulipata taarifa za live, lakini pia hata kwenye mitandao kuwa watachukua ubingwa kwa muda wa miaka 10. GSM kwani asidhamini kama kuna netball, kuna ngumi, ikizingatiwa GSM ni mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mfadhili wa Yanga. GSM ni Yanga. Kwenye fulana za Yanga unakuta kumeandikwa GSM. Leo hii anakwenda kudhamini vilabu vinane. Hii maana yake ni kuwa timu inakuwa ina pointi mkononi. GSM asipojiuzuru na viongozi wa Simba inatakiwa tujiuzuru katika hii ligi. Haya ni maneno ambayo waliweza kuzungumza wazee wa Simba ambao waliweza kutoa matamko mengi ambayo yalikuwa hayana lengo zuri kwa ajili ya mpira wetu wa taifa, huku wakiwa wanatoa matamko mengi ambayo yalikuwa na ukakasi zaidi, ambapo walidai kwamba katika mechi ambazo zinaendelea kwa sasa ni kwamba timu ya Simba inahujumiwa na anayehujumu hiyo timu basi ni GSM ambayo amedhamini kila kitu kwenye klabu ya Yanga, lakini baadaye anaweza kudhamini vilabu nane, huku wakidai kwamba kama anaweza kuthamini vilabu nane vya ligi kuu Tanzania bara, maana yake Yanga ana pointi nane, ana pointi mkononi kwa kuwa yeye ndio mwamuzi wa mwisho kwenye timu hiyo, kwa kuwa anawapangia kwa kila kitu ambacho kitakachotokea, yani mipira, jezi na kila kitu. Hivyo wakawataka kwamba GSM aweze kujiuzuru haraka, na kama asipojiuzuru basi waweze wao kujitoa kwenye hii ligi ya NBC Premier League, huku wengine wakidai kwamba wanatamani hata kuhamia kwenye ligi ya Zanzibar.